Wewe unasikia, huu ni DJ Bash. Na DJ Bash nimeona amejamia akina DJ Joe Mfalme. Nikashangaa, DJ Bash, rada, we ni mgenje tu kama DJ Joe Mfalme. Like kwa nyinyi wawili kitu tu DJ Joe Mfalme amekushindia ni consistency. Juu huyu Joe Mfalme ameshingi kwa gig apart from ile time fulani alikuwa na ile kesi alikuwa ameframiwa ya mada na alijitoa. But vile alitoka hapo imekuwa ni mboka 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 mboka. Ukiangalia hata nini work schedule ya Joe Mfalme bana, unapata Joe Mfalme Sunday ako Club The Place Kisumu, Monday ako sijui Zero, sijui tena ako Shanzu, hiyo siku nyingine ako Nanyuki, sijui ako huku. Na DJ Bash mazee, unajua nilikuwa chingi day fulani ukisema ndio umerudi, kuna mangori kadhaa ulikuwa unapitianga nini na nini na nini, but achani hiyo si important juu ulishamalizana nazo. Sasa mzee, vile ulimalizana na hizo vitu, si ukuje upige mboka, mbona unapiga ma DJ wenzako? Na sasa hata naona kitu nawaambia ni ati Joe pamoja na Kris Darlin walikuwa wanafaa kwenda, sio walikuwa wanafaa kwenda, walikuwa wameenda kuperform side za Australia. Na Joe Mfalme hata sidhani kuna wiki yenye anakosanga kwenda sana sana Dubai. Dubai kwa Joe Mfalme imekuwa tu kama hapa. So hapa DJ Bash anaambia Joe ati ukipanda ndege hatudhani ati umekuwa mgenje sana, ni location tu na change juu kulingana Joe anasema ati Joe akienda, kulingana Bash anasema ati Joe akienda event za majuu ati haendi kupata audience ingine, like sijui anataka Joe aende perform kwa international audience, sijui ata perform anguka nayo kwa international audience ama rada. Ati Joe anaenda ana perform kwa two gigs tumejaa tu wa Kenya. Ni kama tu in short anamwambia difference yake na kuperform akiwa Kenya ni kuchange tu location. Na mimi nashangaa kama unafutengeneza maganji, si change location tu uende umake do. Kama wewe mzee DJ Bash, si uli change location ukatoka kwako ukaendanga pale Casavera ile time ulikuwa unasema ngati hawajakulipa. Niliwatching hiyo video na ujue mzee kama Joe Mfalme niko sure ameoshwa mara kadhaa, but ametry labda kushikilia reputation yake ile vizuri, anasema acha hizi dozi ziende but ni maintain brand. Sasa wewe mzee ulikuja ukasema Casavera hawajakulipa, wasi wakakusaidia kukupigania online ile. Okay, si ati kukupigania, but unajua ulikuwa unaleta online ndio wasi wafanye nini, wakafanya hivyo. So sijui kama ulilipangwa ama ni aje, but Bash mazee ulikuwa na mix zingine genje, sijui kama unazifanyanga bado, zinaitwa Juice in the Mix. Mazee, Juice in the Mix zako ni genje. Mzee rudi kaa hapo kwa deck, urudi tu kwa kale ka view ulikuanga, sijui ulikuwa wapi ile studio yako ya white, alafu nyuma ilikuanga kuna kioo, then wasee wanaona huko hivyo nyuma. Do hivyo mzee. Acha kupigana akina Joe mazee. Hata iruambie Joe akienda huko aende akuuze aseme kuna DJ najua pale Kenya inaitwa DJ Bash. Akuite, unaona akiperform kwa hiyo club unasema enda kuperform kwa tuchuma hapa, wewe huko una perform kwa hicho mingine. At least unaona. But pia mzee nimeona uko na event fulani yako. Sijui nimesahau jina, ni Reggae Culture ama ni Roots and Reggae Culture, kitu kama hiyo. Na unasema itakuwa date 18th. Announce mzee niweke matiko, tukuje tukusupport na Bash, wewe ni mgenje DJ Bash. Acha kupigana pigana hii vita unnecessary yenye isaidii industry kwa kitu yoyote. Juu saa Joe ni mpole, Joe hata apiganangi na watu. Wajua hii vita hata irungekea Zendiabo. Juu saa Zendiabo angekujibu na ingepata mileage. Sasa Joe Mfalme hata kujibu utakaa duanzi. Juu huwezi bishana na mtu mwenye akujibu na get. Wa kitu ya mwisho hizi bundles tumesave tunazishika pale Bingwa kwa Agent Pablo. Unaweza nunua hata ukiwa na kwa jahazi ya pesa yoyote, na kuna offers unabuy unapata once per day, angalia poster mzuri, na kuna zingine ukibuy utapata as many times as unabuy. In case kuna ngori ama zimekataa kukuja, mimi take time, text hiyo namba iko hapo hivyo, but ni automatic ukibuy zinafika hapo hapo.